Dozen Selection.
Hello everybody, welcome back to the DS Minute Advance yetu, na nipo ready kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania, lakini leo niko na mchizi wa kwanza kabisa kukamilisha ndoto ya Joh Makini. You know that kwamba Joh Makini kwa kipindi kirefu sana amekuwa Joh Makini na weusi, ameconcentrate sana kwenye bishe zake. Swali kubwa ambalo alikuwa anaulizwa as legend ni kuhusiana na ni nani ambaye anampa kipaumbele kwenye hii industry, au sio? Eh? Lakini kutengeneza pia recording label yake ilikuwa ni jambo fulani vya amazing sana, na hii imeprove kwamba Joh Makini amefikia level fulani vya kuwa mtu mkubwa zaidi ya pale tulipokuwa tunamchukulia. Kuna jamaa anaitwa OTUCK William amedondoka wino. Storia kidogo kuhusiana na OTUCK William, tumemshuhudia kwenye akiwa anafanya back vocals kwenye ngoma baadhi ya performance za Joh Makini, na swali langu pia nilishai kumuuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Kaniambia bana, Joh Makini ni mtu wa karibu na nini. Sema juzi tumeona OTUCK amedondoka wino pale. Brother Mzuka, kuna kitu fulani vya watu hawaamini, wanadai kwamba maisha yako ya kuishi nje ya nchi Marekani, mishe zako, position yako as doctor, imekuwaje easy kusainiwa na rapa yani Joh Makini?
Nakuaje? Fresh ndugu yangu. Sidhani kama kuna uhusiano, lakini mimi ndoto zangu zote nilikuwa ni kufanya muziki. Na mambo mengine nilikuwa nayafanya kwa sababu nadhani nilikuwa bado sijapata fursa nzuri ya kufanya muziki. Na unajua tatizo la muziki ni kwamba kama unaweza ukawa na kila kitu, unaweza ukawa una ngoma kali, unaweza ukawa unajitahidi, unafanya video kali. Industry jinsi inavyokaa sasa hivi, kama hautokuwa na management nzuri, kama utakuwa na watu nyuma yako ambao wanaweza wakaipush kazi yako, ni ngumu sana kutoboa, yani ni ngumu sana kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kama opportunity ambayo nilikuwa naitafuta au nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu kuwa signed kwenye lebo kubwa, lebo ambayo inatambua ndoto zangu, inatambua muziki wangu, inatambua kitu gani ambacho nakitaka na ina uwezo wa kukifikisha. Umeona? Yeah.
So ukahisi kwamba Makini Records ndo place ambayo unaweza kuwepo muda wote na ukawa comfortable.
Yeah, kwa swali ambalo umeniuliza hata mara ya kwanza kwamba kwa lebo ya hip hop. Makini Records sio lebo ya hip hop. Na hata Bro Joe mwenyewe ameielezea vizuri kwamba focus ya Makini Records ni kutengeneza muziki mzuri. Na muziki mzuri unaweza ukawa rap, unaweza ukawa muziki wa kuimba, unaweza ukawa muziki wa aina yoyote, so long as ni muziki mzuri na mwanamuziki mzuri, wanafanya biashara naye. Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa ambacho kilinivutia sio aina ya muziki, lakini jinsi ambavyo lebo kama lebo imejipanga kuhakikisha kwamba muziki wangu unafika sehemu. Kwa sababu unajua msanii unakuwa na ndoto zako, unakuwa na vision. Sasa kama lebo haiwezi kuiona hiyo vision na kuifanyia kazi, inakuwa ni ngumu. Na ndio maana wasanii ambao anaweza akasainiwa kwenye lebo hii asifanye vizuri, kwa sababu ile lebo haijui ndoto za yule msanii, haijui nini ambacho anakitaka. Yeah.
Back in the days ulikuwa unafanya release na ulikuwa unatengeneza movement zako mwenyewe, na hasa kwenye airtime unafanya promotion mwenyewe. Sasa hivi uko Makini Records. Nikumbushe kitu ambacho ulikuwa unafeli sana mpaka ukaamua kuingia kwenye lebo.
Vitu vingi, kwa sababu ukiwa unafanya kitu peke yako ni ngumu sana kukifanya kwa usahihi, kwa sababu vitu vingi unakuwa unakosa. Kwanza hata kifedha, kwa sababu unajua muziki unahitaji hela, muziki unahitaji investment kubwa. Na nadhani so far video ambayo nimefanya juzi ndio video kubwa kuliko video zote ambazo nishawahi kuzifanya in terms of production. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na timu, yani ukiwa na chini ya lebo inakuwa rahisi, kwa sababu lebo ina uwezo wa kuinvest kwenye muziki wako. Kwa hiyo watakufanyia production nzuri kuanzia audio, video, watakutengenezea package nzuri ya promotion. Umeona? Kitu ambacho mara ya kwanza nilikuwa nakikosa. Lakini pia visibility, kwamba unajua ukiwa mwenyewe ulimwengu wa muziki na entertainment una vitu vingi sana ndani yake. Kila kitu, kila siku kuna story mpya, kila siku kuna vitu vipya. Kama hauna backup ya watu ambao tayari wako kwenye hiyo cycle, watu watakuwa wanakupita tu kila siku. Umeona? Kwa mfano mimi nilikuwa nakuja hapa tunafanya interview, ndio zinaenda, lakini unaona people don't pay attention. Umeona? Lakini sasa now that niko kwenye label inakuwa ni rahisi watu kupay attention kwamba okay, OTUCK ndio nani. Umeona? Hilo la pili. Lakini la tatu, Makini Records, Joe ni mtu ambaye yuko kwenye industry kwa muda mrefu na anafanya kazi na watu ambao wako kwenye industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo wale watu ambao wako kwenye Makini Records ni watu ambao wanajua inabidi tupite pale, tupite pale, tupite pale ndio vitu viende. Ukiwa mwenyewe hiyo vitu unakuwa huwezi kuifanya. Yeah.
Okay, ile package ya OTUCK sasa hivi tunaiona kwa sababu siku za nyuma kidogo tulipiga story kuniambia uwezekano wa album kutoka EPs na nini ina depend na mood itakavyoenda, yani the way situation itakavyokuwa. Huko Makini Records sasa hii, si ndio? Zinaachiwa lini zile au ndo process inaanza ado ado? Imeanza hii ya kuwe na Joh Makini ilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya introduction kwako kwamba uko Makini Records, is it?
Yeah, sasa hivi plan ni album. Plan ni album na tayari nimeshaanza kuifanyia kazi, ngoma nyingi sana ziko tayari. Kuna ngoma tu za kumalizia malizia Na album itatoka baada ya single kadhaa kutoka. Kwa hiyo tumeanza na single ya kwanza, tutatoa na maybe single zingine kama mbili au tatu, alafu then tutawatangazia album itatoka lini. Yeah.
Imekuwa tofauti sana. Zamani watu walikuwa wana maswali kuhusiana na artist kuwa na management, huku wakiamini kwamba msanii anaajiri management, yani anaajiri managers huko chini ya recording label. Ina maana kuna some managers ambao tayari umewa employ na umeenda nao Makini Records au ulienda wewe individual?
Mimi siku zote nimekuwa nikifanya kazi na manager wangu hata kabla sijaenda Makini Records. Kwa hiyo kusainiwa Makini Records nimesainiwa kama artist, lakini bado manager wangu niko naye. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafanya naye kazi siku zote. Yeah.
Okay, sawa. Kitu ambacho kinakuwa kigumu kidogo ni kuhusiana na Joh Makini ni bosi wa design gani kwa upande wako?
Joh kwanza ni mtu ambaye ni muelewa sana. Ni muelewa sana. Yaani ni mtu ambaye anamuelewa mtu kwa urahisi. Na nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kinafanya hata mimi naye tunaelewana au tuna connect. Kwa watu wote ambao wanamfahamu Joh, hiyo ndio character yake moja kubwa. Kwa hiyo inafanya kazi inakuwa rahisi kuifanya. Na kingine kitu kimoja ambacho pia nimejifunza kutoka kwa bro ni kwamba muziki kwake sio ni kazi ndio, lakini it's also ni sehemu ya maisha yake katika level ambayo inamfanya anakuwa na furaha. Kitendo cha kufanya muziki, kufanya ngoma kali, kuziachia na nini, yani hiyo peke yake ana enjoy, yani ana enjoy hiyo process. Umeona? Kwa hiyo sasa na mimi imefanya nione kwamba kuenjoy hiyo process inakufanya ufanye kwanza vizuri na ufanye bila stress, lakini pia inafanya vitu vinaenda kwa urahisi. Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo, ni mtu ambaye ana support sana, ni mtu ambaye anapenda anachokifanya na anapenda kuona mtu mwingine ambaye anafanya kitu ambacho yeye anakipenda pia anafanikiwa.
Kwenye comments baada ya kuchukuliwa tu Makini Records, nimeona kuna comments zinadai unaandaliwa kuingia kwenye kundi la weusi. Ushakuwa na dream hiyo?
Sijui, Weusi ni kundi kubwa sana la hip hop, na of course mtu yoyote kuwa part ya Weusi lazima itakuwa ni privilege. Lakini sidhani kama hilo ndio lengo la Makini Records. Makini, I mean, Weusi kama kampuni itabakia pale pale na Makini Records itabakia pale pale.
Hebu tutoe kuhusiana na zile perceptions ambazo tunazo juu yako kwamba OTUCK ni mtoto wa kishua, ni mshua, anafanya muziki for fun tu na anakamilisha malengo madogo madogo tu na si kwamba ameconcentrate kivile. Yaani ndio maana ameweza kuclick na Joh.
Hiyo mada kwanza nishaikataga muda mrefu sana. Hiyo mada mimi sina ushua wowote. Kwa watu wanaonifahamu mimi sina ushua wowote. Ni vile tu kwamba mimi na hustle na mishe zingi. Yaani nimekuwa nikifanya vitu vingi sana ambavyo of course kama kijana lazima nihangaike, unajua. Lakini sina ushua wowote, na of course wakati muziki uko hivyo kwamba kama unafanya muziki alafu unafanya na vitu vingine zaidi, muziki unakuwa kama na wewe haukupi nafasi. Na hiyo ni kitu ambacho pia nilijifunza kutoka kwa bro. Nakumbuka miaka ya nyuma sana aliniambia muziki usipokupa nafasi nao haukupi nafasi. Kwa hiyo haso zangu zote zimekuwa ni kujaribu kutengeneza mazingira ambapo nitaupa muziki nafasi. Na kwa sasa hivi sasa ndio niko katika mazingira ambapo sasa nasema muziki nimeupa nafasi na unaanza kuona kabisa returns zinaanza kurudi, umeona? Yeah.
Inaenda sanjari na kufanya kazi yako kama dokta.
Mimi kutibu nilishaachaga muda mrefu sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nakifanya kinachohusiana na masuala ya afya ni kuendesha NGO. Na kuendesha NGO kwangu pia kama msanii ni jambo muhimu, kwa sababu kama msanii ukiwa a public figure lazima uwe na sehemu ambapo you give back to the community, eh? Na ndio maana unaona kuna wasanii wanakuwa na foundations, wasanii wanakuwa na kunakuwa na kitu fulani wanakifanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kwangu mimi natumia taaluma yangu ya afya, lakini pamoja passion yangu ya kuhudumia jamii na position yangu kama ya public figure kurudisha jamii kwa kupitia NGO yangu.
Hii imekuwa ni surprise kidogo kujua kwamba mimi ndo najua leo kwamba ulishaacha kutibu siku mingi. Haikukuchukua kidogo kuwaza kwamba man, hii career nimeichukua kwa muda mrefu sana, so let me stop this?
Hapana, kwa sababu I think moves nyingi ambazo nimezifanya zilikuwa calculated. Calculated kwa maana ya kwamba niliacha kutibu nikiwa najua kwamba nataka niende wapi. Sikuamka tu asubuhi na kusema kwamba sasa nimeacha kutibu. Hapana. Ilikuwa ni kwamba niliona kuna opportunity ya kufanya kitu kingine zaidi ya kutibu na nikaifuata. Kwa sababu pia kwa bahati mbaya kwenye jamii yetu au kwenye jamii zetu, mtu yoyote ambaye kwenye profession kama ya udaktari amewekwa katika box fulani ambalo ni kama haruhusiwi kufanya vitu vingine. Umeona?
Na of course kwa sababu ukiwa daktari inabidi uconcentrate, uwe busy na nini na nini. Kwa hiyo na mimi ni mtu ambaye sio wa kufanya kitu kimoja. Sijawahi kuwa comfortable kuamka asubuhi na kwenda kazini na kurudi, kuamka asubuhi kwenda kazini na kurudi. Hayo maisha sijawahi kuwa comfortable nayo hata siku moja. Kwa hiyo ilinifanya ni hustle kutafuta vitu vingine ambavyo vikanifanya niwe na uhuru wa kufanya hata muziki. Yeah.
Lakini OTUK ni baba wa familia, ana family, si ndio? Eh? Itaweza ku move fast na kuihudumia kama muziki ndo unaanza sasa hivi kuchanganya.
Yeah, familia yangu ni kitu cha kwanza kabisa kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hii ni kazi, ni biashara kama ambavyo biashara zingine. Of course inahitaji time, inahitaji uvumilivu. Ina vitu vingi ndani yake, lakini ndio jinsi ilivyo, na mimi naamini kwamba I was born to do this. Yeah.
Pengine OTUK ni kitu gani ambacho anakishangaa sana kwenye game baada ya kuingia kwenye management? Amejifunza nini faster faster?
Bado naendelea kujifunza vitu vingi kwa sababu kwanza ni siku chache tokea tumeenda public kwamba mimi nimesainiwa. Japokuwa sio kwamba nilikuwa nimesainiwa juzi, lakini kwenda public tumetangaza juzi. Kwa hiyo bado muda bado ni mapema, lakini kitu ambacho naona ni kwamba watu wameanza kupay attention na mimi, kitu ambacho ni kizuri, ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta, na of course unaweza kuona kwamba people are paying attention, watu wanataka kujua OTUK ni nani. Ukienda kwenye YouTube yangu sasa hivi, watu wakienda kuangalia mbele kwa mbele, hawaangalii tu mbele kwa mbele. Akishaangalia ile wimbo, anashuka tena chini kuangalia nyimbo zingine. Kwa hiyo sasa hivi nakuta watu wana comment kwenye nyimbo zangu za zamani kwenye push, da bwana, kumbe huyu jamaa ni noma, ah, kumbe huyu jamaa bwana ndo alifanya ngoma hii, kumbe unajua zile. Kwa hiyo yeah.
So plan inakuwa ni aje ni aje? Plan inakuwa after Joh Makini tumeona umefanya naye kitu, si ndio eh? Plan inakuwa vipi? Kwa sababu ndo uko introduced, tumeona artist wengine wakina Zuchu, sio wakina Ibra ambao wamepata, wakina Country Boy hawajachukua muda mrefu sana kufanya double release mpaka EP. Kwa OTUK Williams pamoja na management yake Makini Records, kama pengine ingekupendeza ungetuambia movements inaendaje? Itakuwa ni back to back au mtakuwa mnasikilizia kuangalia upepo au WhatsApp?
No, sasa hivi ni back to back. Kazi iliyopo ni kutoa wimbo, kufanya promotion kwa wiki kadhaa na kutoa mwingine, na kufanya promotion kwa wiki kadhaa na kutoa mwingine mpaka tutakapotoa album. Hiyo ndio itakuwa utaratibu. Kwa hiyo nadhani within the next like 2 or maybe 3 weeks tutacheka, kwa sababu nyimbo tunazo. Nyimbo tunazo ziko ndani, lakini ni swala tu la kucalculate how we move. Double release ni strategy nzuri, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ndio kwanza tumetangaza pia label na nini, vitu ni vingi. Kwa hiyo sio nzuri sana kuwa bombard watu na material mengi. Kwa hiyo tunataka tusikie kwamba tuipe hii release ya kwanza muda, lakini baada ya hapo itakuwa ni back to back. Na sio tu release, kuna vitu vingine vingi sana vinakuja hapo. Yeah.
Kabla hujawa signed pale Makini Records, kuna lebo nyingine yote ambayo ulikuwa unaitamani back in?
Ukiwa msanii unatamani lebo yoyote, ili mradi tu ni kubwa. Yaani ukiwa msanii unakuwa una hiyo desperate ya kusema kwamba lebo pale ni kubwa, natamani na mimi ningekuwa signed na hiyo lebo. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wenye matamanio hayo pia ni wengi. Watu wengi sana wanatamani kuwa signed kwenye lebo. Kwa hiyo hata lebo zenyewe utaratibu wao wa kuwasaini wasanii kidogo unakuwa ni mgumu, unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo of course japokuwa nilikuwa na matamanio yao, lakini haimaanishi kwamba nilikuwa nagonga hodi kwenda kwa jamani, naombeni mnisaini. Hapana. Me I was doing my thing, nikiamini kwamba kufanya kitu na kukiweka pale watu wakiona ndio strategy ya kwanza kabla hata hajaenda kugonga hodi kwa mtu kwamba bana naombeni mnisign. Na nadhani hicho ndio kitu ambacho hata Brother Joe amevutiwa nacho kwa kiasi kikubwa mpaka akaamua kunisign. Kwa sababu aliona hustle zangu hata kabla sijaenda labda kumwambia bwana bro naomba unisign, sio nini, hapana.
Unaweza kushare na sisi moment ambayo ilikuwa very tough kabla hujapata lebo, na ulikuwa una bidhaa nzuri, umetengeneza tracks kwa kina Gachi B, una collections ya songs tough, and nataka ile tough season kwamba ikakupelekea mpaka ukatamani bana, kama sitapata lebo this year, plan yangu ilikuwa ni kitu kingine. Ni nini season gani ambayo ilikuwa very tough kwa OTUK kwenye career yake yote?
Nadhani kwangu mimi sidhani kama naweza nikatengeneza one moment, kwa sababu zimekuwa ni zinaenda zinajirudia rudia. Zinajirudia kwa maana ya kwamba mimi nimekuwa msanii ambaye natoa nyimbo. Na nyimbo uzuri ni kwamba na watu wanaweza wakaenda wakaangalia within kwa miaka kama 4 5 iliyopita, release zangu zote zimekuwa ni major release. Major release kwa maana ya good audio, good video. Good audio, good videos ni investment, zinahitaji pesa, umeona. Kwa hiyo every time najikusanya na najichanga changa, najichanga changa, nikipata vihela vyangu kidogo, nafanya audio, nafanya video kali, naachia. Nafanya media tour kidogo pale ambapo naweza nikaingia hapa na pale. Kwa hiyo nilikuwa najipush in terms of like investment na muda na nini na nini na nini. Alafu nikiona la mbona kama viewers haziendi, mbona kama simu haziiti na nini nini, inakuumiza kama msanii.
Kwa hiyo hizo zimekuwa zinakuja na unajua every time I do it, hiyo moment inakuja, inaondoka, inakuja, inaondoka, inakuja, inaondoka. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kuna ahueni kwa sababu sifanyi tena peke yangu, nafanya na watu. Yeah.
Big time bana, fans wako pale sahii, just talk now, ongea nao jambo lolote ile kuhusiana na OTUCK Williams, share nao hiyo moment ya season nzuri ambayo sasa hii tuko nayo ya kuingia kwenye recording label Makini Records. By the way, wale washikaji ambao walikuwa wamecomment kwamba mchizi anaingia tena weusi, I don't know man. Jamaa yuko hapa sasa hii, tuone venye inaenda.
Hey yo guys, naitwa OTUCK William, ni msanii mpya kutoka Makini Records. Kwangu mimi hii ni new chapter ya muziki. Kwa wale ambao tayari wananifahamu na wamenifuatilia na wanajua ngoma zangu, kwangu mimi ni new chapter na I'm super super excited to be here. Ambacho nawaombeni tu niendelee kunisupport. Kwa ambao wanapenda muziki wangu, endelee kunisupport. Kwa wale ambao wanaona kwa mara ya kwanza, please support my music. Go to my YouTube channel, OTUCK William, hiyo ni OTUCK William. Utakuta ngoma mpya ambayo nimeiachia juzi hapa inaitwa Mbele kwa Mbele ambayo nimefanya na bro Joh Makini. Lakini pia kuna ngoma zangu nyingine ambazo nimeziachia huko nyuma. You can go, you can listen to me. And then yeah, let's catch up. Sana sana kwenye mitandao ya kijamii OTUCK William, OTUCK_William kwenye Instagram, Twitter and Facebook. Thank you so much.